Wanaume ni viongozi tunaopaswa kutatua changamoto za familia. Biblia inasema hapo wewe ni kichwa cha nani? Kwa hiyo maana yake wewe ndiye unayepaswa kuzitatua changamoto zote za mwanamke. Tungekuwa mtaani tungesema kwamba tukimwona mwanamke amechanganyikiwa tutamuuliza mume wake kwa nini? Maana unapaswa kutatua changamoto zake. Ni nyingi kiasi gani? Mungu anajua una uwezo. Ndio maana hakutaka kuweka kiongozi mwingine kwa mwanamke. Unawajibika kutatua changamoto. Wanaume kama viongozi wa kiroho ambao Mungu ametupa majukumu juu yetu, tuna kiongozi Yesu Kristo. Alitatua changamoto za watu wengi, alitatua changamoto ya mmoja mmoja, alijitahidi kuhakikisha kila mmoja ana uwezo wa kumpelekea shida yake na akaimaliza. Na wewe kama kiongozi baba, tatua changamoto za familia yako, changamoto za watoto, changamoto za mke.